Na basi tuelekee katika taifa jirani la Tanzania ambapo makundi mbalimbali ya kijamii nchini humo yanaendelea kudai mabadiliko ya katiba ya nchi hiyo baada ya mchakato wa kupata katiba mpya ambao ulianza mwaka 2011 kukwama ukiwa katika hatua za mwisho. Vuguvugu la katiba mpya nchini humo linatokana na madai kwamba katiba inayotumika kwa sasa haikuwashirikisha Watanzania kikamilifu. Mwanahabari wetu Rajab Hassan na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Mchakato wa katiba mpya nchini hapa ulianza rasmi tangu mwaka 2011 baada ya Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Kikwete kutangaza nia ya serikali kuanzisha mchakato huo. Lakini mchakato ulikwama mwaka 2011 ukiwa katika hatua za mwisho. Sasa makundi mbalimbali ya jamii nchini hapa pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa pamoja wanapiga mbiu ya hatima ya mchakato wa katiba mpya.
Nia na madhumuni ya kukutana ni kwamba tunajadili mchakato wa katiba ulipokwama. Kwa nini ulikwama? Tuliishia wapi na tunawezaje kujikwamua kutoka hapa?
Katiba inayopendekezwa ilitarajiwa kupigiwa kura ya maoni Aprili 30 mwaka 2015. Hata hivyo, mchakato ulikwama na kuahirishwa kwa kipindi kisichofahamika, ukitanguliwa na vuta ni kuvute ya suala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar uwe wa muundo wa serikali mbili au tatu.
Hili swala la kukosekana mwafaka wa kitaifa linawezekana pia limechochea kwamba jambo hili lisiendelee, kwa sababu linaweza likaleta mpasuko mkubwa katika nchi yetu.
Inashuhudiwa dalili hafifu ya kupatikana katiba mpya, lakini wadau hawa wanakiri inawezekana hata kwa kujifunza kutoka Kenya, taifa jirani la Afrika Mashariki.
Wataalamu wamependekeza mambo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kurudia mchakato kwa upande wa wataalamu. Wataalamu wakae Committee of Experts kama ilivyofanyika Kenya, ili waweze kuchambua na kutushauri nini tunasonga mbele. Lakini pia kuna namna nyingine ya kuitisha tena bunge maalum la katiba.
Katiba inayopendekezwa kama ingepigiwa kura ya maoni hadi kuwa sheria mama ya Tanzania, basi taifa lingeandika historia mpya ya kuwa na katiba iliyoshirikishwa wananchi kwa kiasi kikubwa. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.